Bahati nzuri mwandishi, mimi huwa siropoki. Huwa nikizungumza jambo nimelifanyia uchunguzi. Ilitokea kwa golikipa wetu na tukamuondoa. Ilikuwa wazi tu. Kwa hiyo na swala la rushwa huwa linakuwa ni siri kubwa sana. Unaweza usithibitishe, lakini unajua kwamba hapa kuna kitu kimetendeka. Japo uthibitisho hauna, lakini kuna kitu kimefanyika. Ndio maana nimewaambia vijana wangu, kwa sababu wananionyesha message wanazotumiwa, nawaambia kama mtu kakutumia hela, wewe huwezi kurudisha hela, wewe chukua, fanyia matumizi yako, lakini nenda kaonyeshe kiwango chako uwanjani, umma ukutambue wewe. Zipo meseji mengine ya siri tu, na wengine wanayofanya viongozi tunaacha.
Mheshimiwa, manake umebaini, mheshimiwa umebaini na ukajua hizo meseji za hela au walegeze game wacheze chini ya kiwango.
Wengine wanaahidiwa kwamba wakilegeza na ikaonekana wamelegeza watalipwa baada ya mechi.
Kwa hiyo kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Tabora, na wewe ni RC hapo, unaruhusu pengine TAKUKURU ianze kufanya kazi?
Nishatuma vyombo vipo kazini, niliwaambia kama jana umenikoti vizuri.
Ndio.
Nilisema kuanzia usiku wa leo mpaka siku ya mechi taona kitakachotokea.
Sawa, mlimbaini golikipa gani huyo?
Kuna golikipa mmoja tulimuondoa katika kikosi chetu.
Anaitwa nani?
Na sasa hivi yupo nafikiri ni Singida Black Stars.
Anaitwa nani huyo mheshimiwa?
Afuatilia tu golikipa aliyekuwa kwenye kikosi cha Tabora United, sasa hivi yupo kule. Ni nani alikuwa?
Kwa hiyo mkabaini kwamba ana viashiria vya rushwa.
Tulibaini hapo tukamuondoa. Sio na viashiria, amehongeka. Hatukuwa na uthibitisho wa moja kwa moja, tungemfikisha mahakamani, kaona tumuondoe katika kikosi aende huko akafanyie nidhamu hiyo mbaya huko. Lakini hata kocha wetu kuna nidhamu ndogo ndogo ambazo tumezibaini, tukaona tumuondoe mapema kabla hajaharibu timu yetu.